Cheka Sana Tanzania ni shirika ambalo liko pale Mwanza likishughulika na watoto na vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Mkurugenzi wake ni Kathleen Mongella. Tutataka kuzungumza naye kwa ufupi kuhusiana na mazingira hayo ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya Corona. Mwanza tayari inatajwa kuwa miongoni mwa mikoa ambayo au majiji ambayo tayari yana watu ambao wameambukizwa virusi vya Corona. Kathleen, unanisikia? Habari ya asubuhi.
Salama tu.
Habari ya Mwanza?
Salama tu, mnaendeleaje huko?
Huku tunamshukuru Mungu na anatulinda.
Mm.
Hapo ulipo ni wapi Mwanza?
Hapa sasa hivi tuko kwenye ofisi zetu ziko Nyamanoro, ofisi za Cheka Sana Tanzania.
Cheka Sana Tanzania. Tuambie kidogo kuhusu Cheka Sana Tanzania ni nini?
Okay, Cheka Sana Tanzania ni shirika ambao tumeanza kutoa huduma mwaka 2007 na huduma ambazo tunatoa sana sana ni kwa watoto na vijana wanaoishi kwenye mazingira hatarishi hususan mitaani. Yes, kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tunaendesha na kusimamia vituo viwili. Kituo kimoja tunaipenda kuita drop-in center au kituo cha kutwa ambayo inawapokea watoto wa kiume wenye miaka 7 mpaka 14 ambao wanakuwa wanakaa mitaani. Tunakaa nao kwa muda wa masaa 5 au 4 ili tuweze kujenga nao mahusiano, kufahamiana nao na kuelewa changamoto wanazozipata na sababu kuu ya wao kuingia mitaani. Lakini pia tuna kituo ambacho kinalaza watoto wa kike na wa kiume wenye miaka 7 mpaka 14 na tuna uwezo wa kulaza watoto 35 kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo kama nakuelewa, ni kituo ambacho kinawatunza watoto au mnazungumza nao alafu mnawaachia?
Ndio. Tuna vituo viwili. Kwa hiyo kituo kimoja tunaozungumza nao na kuwaachia, lakini tuna kituo kingine ambao ina walaza watoto. Tunalala nao, tunakaa nao. Lakini kile ambacho kinalaza watoto sisi kidogo tuko tofauti. Nia yetu ni kukaa nao kuwarejesha nyumbani. Sisi kama sisi tunajiweka kama ni boda ya katikati. Kwa hiyo kuwaunganisha mtoto na familia na kuhakikisha kwamba huyo mtoto akisharudi nyumbani harudi tena mitaani au haingii kwenye kishawishi ya kumfanya aingie tena mitaani. Kwa hiyo sharti moja ya kukaa kwenye kituo chetu ni kwamba lazima uwe na familia ambayo yuko Mwanza au uwe na mwanafamilia au mtu kwenye ukoo wako ambao yuko Mwanza na ana utayari wa kufanya kazi na Cheka Sana.
Kwa hivyo hawa ambao wanalala kwenu mnawatunza, ni ambao hawana familia Mwanza ama hawana familia?
Yeah. Ndio, ndio. Hapana, wana familia Mwanza. Ndio maana nikasema kwa ambao wanafikia kwenye kituo chetu ni lazima uwe na familia ambayo iko Mwanza. Na nadhani concept na watu wengi wanakuwa wanafikiria ukiwa kama kuna mtoto wa mitaani hana familia au ni kwa ajili ya umaskini.
Na ndivyo nami naamini.
Lakini kwa uzoefu wetu ndio, lakini kwa uzoefu wetu wa kazi, kwa maana kama nilivyosema awali tunafanya kazi tangia mwaka 2007, unakuta ni asilimia 20 hata ifiki watu ambao wanakuwa wako mitaani kwa ajili ya umaskini. Majority ni kwa maana ni wako mitaani kutokana na matatizo kwenye familia. Kwa hiyo ndio sisi kama shirika tukaamua kujikita zaidi, tunawatoa mitaani, tunakaa nao, lakini tunafanya kazi na familia zao pia. Kwa hiyo tukasema kwa wale ambao wako Mwanza ndio tunawapa kipaumbele, wenye familia ambao ziko Mwanza. Kwa wale ambao familia ziko nje ya Mwanza tuna process nyingine ya kuwarejesha huko mbali, lakini kwa wale wa Mwanza ndio tunakaa nao kituoni na ni lazima familia iwe tayari kufanya kazi na sisi.
Hebu nipe uzoefu kwa mifano halisi ya namna ambavyo ukikutana na mtoto mnafanyaje na kwendaje mpaka mwisho, mpaka mnakutana na familia yake, inakuwaje?
Yeah. Okay. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tuna timu kubwa. Sasa hivi Cheka Sana kama Cheka Sana tunatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania 50 pamoja na volunteers tuko jumla 56. Kwa hiyo kidogo tuna timu kubwa ambayo inaweza katuruhusu kufanya activities kama night street work na day street work, ambao tunaweza kuwatambua watoto ambao wako mitaani. Kwenye kuwatambua nasema tunajenga nao mahusiano, na unapojenga nao mahusiano ndio mtoto anaweza akafunguka akakueleza ukweli. Mwanzoni unaweza ukakutana naye akakwambia anatokea Musoma, Lakini baada ya kujenga nao mahusiano naye anakuambia kweli kwamba kwetu sio Musoma, kwetu kweli ni huku Mwanza. Kwa hiyo akishafunguka, tukishaona kwamba tuna ukaribu naye, tunamkaribisha kwenye kituo chetu. Tukishamkaribisha kwenye kituo chetu, sasa ndio tunaweza kumwambia ehe, nijengee sasa kitu ambacho tunapenda kuita genogram, au kwa lugha nyepesi mchoro wa ukoo wako. Kwa watoto wengi ambao tunakutana nao, familia zao wanazifahamu, ukoo wanazifahamu, matatizo ya familia zao wanazifahamu. Kwa hiyo wanakuwa wanatuambia sasa, mimi nimetoroka nyumbani, labda baba alikuwa anampiga mama, kwa hiyo imemuuma akaamua tu atoke aingie mitaani. Kwa hiyo watoto wengi wanakuwa wako mitaani, kwa maana wanaona mitaa ndio sehemu salama kwao kuliko kukaa nyumbani. Kwa hiyo akiwa na sisi kwenye kituo chetu, kuna social worker anafanya kazi na mtoto ili kuweza kumfanya apende kurejea nyumbani. Kuna techniques ambazo tunatumia, lakini pia kubadilisha mindset yake kwenye masuala ya shule kama shule, na pia kubadilisha mindset kwenye jinsi ya kumwadhibisha mtoto. Kwa maana watoto wa generation yetu kidogo wanaona ukimfokea ni kama vile umemtendea kosa. Kwa hiyo pia tunajaribu kubadilisha mindset kwa mbinu mbalimbali. Pia tunakuwa kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi na familia. So familia tukiona kwamba iko tayari kumpokea mtoto na kuelewa kwa nini mtoto alitoroka na kuingia mitaani, ndio tunapomkutanisha mtoto pamoja na familia. Alafu sasa tunaanza kufanya kazi na mtoto akiwa ndani ya familia. So hata kituo chetu tunajaribu sana kukaribisha familia wawe karibu na mtoto. Kwa hiyo tunaweza tukamfanya mtoto siku za Christmas, siku za Idi, nenda nyumbani. Kama ni birthday yako, nenda nyumbani. Kwa hiyo tumeinstall kwa wafanyakazi wetu kwamba hii ni kituo ndio, tunawaza watoto ndio, lakini mwisho wa siku mtoto lazima arudi nyumbani. Na sisi kwa maana sisi ndio msimamo wetu, inakuwa rahisi hata watoto wenyewe wanaelewa kwamba sisi tuko hapa Cheka Sana, Cheka Sana wanatupa msaada tuweze kurejea nyumbani, tuweze kujenga mahusiano baina mimi mtoto na familia yangu.
Mm-hmm. Labda turudi sasa kwenye hoja.
Yes. Kwa hiyo unakuta process nzima mpaka tuna yes.
Turudi kwenye hoja ambayo ndio mjadala wa kidunia, virusi vya Corona. Watoto wako mtaani, wanaishi hayo mazingira tunayoyaita magumu, na ninyi mnafanya nao huo urafiki ili kuwarejesha. Lugha yenu ni ipi katika kipindi hiki ambacho Corona ni tishio?
Kwa kweli kidogo sisi kidogo imekuwa ni changamoto kubwa, kwa maana kwa upande mmoja inabidi tuangalie usalama wa watoto, lakini pia lazima tuangalie usalama wa staff ambao wanatoa huduma kwa watoto. Kwa hiyo kwa wale watoto ambao wanakaa nje ya Mwanza imebidi kidogo tuwe wabunifu pale kwenye kurejesha. Mfanyakazi atakayemrejesha mtoto anayekaa nje ya Mwanza anamrejesha, akirudi kutoka marejesho lazima akae nyumbani kwa muda wa siku 14, ndo anarudia na zoezi nyingine ya kurejesha mtoto. Kwenye kituo chetu ambacho tunalaza watoto tumesitisha huduma ya kupokea wageni. Tunashukuru Mungu tumeweza kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa jamii ya Mwanza. Ikitokea kama kuna chochote wanataka kutoka kwa watoto, wanakujaga kwenye kituo chetu Sabasaba, wanakileta, wanaona na watoto, wanacheza nao, wanaongea nao. Lakini katika kipindi hichi cha Corona imebidi tu watafute, tuambie tunashukuru, kama nia kweli ni njema, tunaomba muiache tu kwa mlinzi, tutamfikishia mtoto. Lakini kuonana face to face contact na walengo wetu sasa hivi tumesitisha kwa usalama wa watoto. Kitu kingine ambayo imebidi tufanye kimabadiliko, watoto kama watoto sasa hivi hatuwaruhusu kwenye kituo. Kwa wale ambao tuko nao kituoni, hamna anayeruhusiwa kuingia wala hamna anayeruhusiwa kutoka.
Mm-hmm.
Yeah.
Na imekuwa ni
Lakini pia mnaweza mkajiuliza kwa wale ambao kwa mitaani tunaweza kuwapa huduma gani? Kituo chetu cha kutwa bado kipo wazi. Kwa kama kuna mtoto yoyote anaweza kapita pale kwenye kila kituo, tumeweka ndoo, kuna sabuni, kuna sanitizer na kuna bases ambao watoto wanakuwa wanakaa usiku. Kwa hiyo zile bases kunakuwa kuna walinzi ambao wanalinda, kunakuwa kuna watu ambao tunapenda kuwaita stakeholders, wa mama ntilie, makondakta mabasi. Huwa pia tumeweka ndoo zetu za maji ili hata kama mtoto yuko pale anaweza kanawa mikono akajiweka angalau akapunguza uhatarishi wa kupata corona.
hali hii imebadilisha mfumo wenu wa utendaji kazi kiasi gani ukiangalia?
Yes. Imebadilisha kwa asilimia kubwa sana, kwa maana sisi kama shirika tunajivunia ukaribu ambao tuko nao na watoto, na watoto wenyewe wanajua sisi Cheka Sana tunaweza tukawaamini, kwa maana ni watu ambao hawatuchukulii kama watoto wa mitaani, bali wanatuchukulia kama ni watoto wa kawaida.
Na watoto wa kawaida unawachukulia vipi? Mtoto wa kawaida akija kwako akitaka kukumbatia mnakumbatiana naye, akitaka kukupa kugonga tano mnagonga naye. Lakini sasa hivi na hili janga unakuta hata kumpa tano huwezi, kumkumbatia huwezi, mambo ya social distancing inabidi hata kuongea naye unaambia bu sogea kidogo na mimi nasogea kidogo. Kwa hiyo kwa mtoto ambao ameshazoea ile ukaribu, ghafla bin vuu kumweleza kwamba sasa hivi inabidi ukae mita kadhaa, inabidi umpe sasa masomo, kwa nini inabidi ukae mita kadhaa, au kwa nini sasa hivi siwezi kukushika mkono, au kwa nini sasa hivi siwezi kuangalia kweli kabisa kama umeumia. Inabidi tu nikuamini kama umeumia, nikuelekeze kwenye hospitali upate matibabu. Kwa hiyo kidogo kwa upande wetu tunaona inatupa ugumu na katika kujenga mahusiano na watoto ambao tunakuwa tunafanya nao kazi.
Lakini watoto wanaelewa elewa mkiangalia.
Watoto wanaelewa, tunashukuru. Janga lilipotokea tu tulivyoona kwamba pandemic imetokea kwenye nchi za wenzetu, tuliweza kuwasiliana na daktari katika hospitali ya Sekou Toure. Aliweza kutoa mafunzo kwa staff wetu wote, lakini pia alitoa mafunzo kwa walengwa wetu. Kwa hiyo kidogo ilisaidia kwa kiasi kikubwa walengwa ambao tunafanya nao kazi kuweza kuelewa janga la corona ni janga gani, kujikinga wanajikingaje, lakini pia madhara yake ni yapi, yani usipojikinga nini inaweza ikatokea.
Hali ya watoto wa mitaani, japo wanaonywa kwamba hakuna mtoto wa mtaani, lakini sasa wanapoishi mtaani inabidi tuseme hivyo kwamba watoto, hali ya watoto hawa Mwanza ikoje?
Kuna takwimu zilichukuliwa mwaka 2017 na shirika moja inaitwa Railway Children Africa, na hizo takwimu zilionyesha kwa upande wa Mwanza tuna takriban watoto 1000 mitaani. Hiyo ni asubuhi pamoja na usiku, na tunavyoenda kila siku watoto wanakuwa wanaongezeka. Kwa hiyo na matumaini mpaka sasa hivi namba itakuwa imepanda.
Sasa Cheka Tanzania
Sisi kama Cheka Sana kwa mwaka jana, yeah.
Nilikuwa nakuuliza kwamba Cheka Tanzania mnafanyaje ikiwa namba inapanda? Inaonekana kazi yenu haionyeshi mafanikio.
Hapana. Namba inapanda, lakini kwa sisi kidogo tunakuwa ni realistic. Sisi mbinu ambayo tunaitumia, kuna mbinu moja tunasimama nayo, tunaimba nayo, ni mabalozi nayo, inaitwa solution focused approach au njia chanya ya kutatua matatizo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mlengwa anajua jinsi ya kutatua matatizo yake. Kama nilivyosema awali kabisa, dhana ya watu wengi wanafikiri kwamba watoto wako mitaani kutokana na umaskini au shida au njaa, lakini ukikaa ukiongea na mtoto, mtoto mwenyewe anakueleza mimi nimeingia mtaani kutokana na sababu moja mbili tatu, na unakuta root cause au kiini ya tatizo sio umaskini, bali ni matatizo ya kwenye familia. Sasa nikisema kwamba kutatua kila tatizo ya familia inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tunachukua tunatatua matatizo ya watoto ambao wako tayari kurudi nyumbani. Kama mtoto hayuko tayari kurudi nyumbani, tunaachana naye, tuna concentrate na wale ambao wako kabisa, mimi nataka nirudi nyumbani. Kwa sisi tunaangalia kama Cheka Sana tunakusaidiaje, na kwa mwaka tunakuwa tunajiwekea target. Kwa hiyo kama tusema kwa mwaka tunasema tuna identify kuwatambua watoto 300. Tukiwatambua watoto 300, kati ya 300 tunasema nusu yao tuhakikishe kwamba wameenda nyumbani. Na kati ya hao nusu ambao wameenda nyumbani tuhakikishe kwamba a minimum ya 80% wao wamebaki nyumbani. Na hiyo kidogo tunajivunia, kwa mwaka jana tuliweza kurejesha watoto 86, na kati ya 86, 80 wako nyumbani mpaka dakika inavyoongea.
Mnaweka kitu gani kinachowaunganisha na familia? Hawa watoto wamekwenda mtaani, wametoka nyumbani, wana sababu zao, wamewasimulia. Ninyi mnafanya kitu gani kinachotengeneza daraja la mahusiano mapya na familia zao?
Okay, nashukuru kwa hii swali lako. Kuna mbinu nyingi tunazozitumia. Ya kwanza kama nilivyoelezea, kuna hiyo solution focused approach, lakini pia kuna mbinu nyingine inaitwa intensive family work. Kwa hiyo ni mbinu ya kufanya kazi na familia kila wiki. Kwa kila wiki familia inatembelewa, kila wiki familia tunafanya nao kwa ukaribu. Na ninavyosema familia simaanishi tu baba, mama na watoto, na maanisha kwamba tunatambua kwamba sisi ni extended family. Kwa hiyo tunafanya kazi, kama kuna msichana wa kazi twende, kama kuna bibi, kuna babu, kuna shangazi, yoyote ambao uko naye kwenye hiyo nyumba, tunakaa tunafanya kazi kwa pamoja. Na tukifanya kazi kwa pamoja kunakuwa kuna topic mbalimbali tuna discuss kila session. Kwa hiyo unaweza kukuta siku moja tunaongea masuala ya mawasiliano, siku nyingine tunajaribu kuongea masuala ya nguvu ya kila mtoto au kila mhusika kwenye hiyo familia. Kwa Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mzazi unakuwa unamfokea mtoto, huelewi inaathiri gani kwa mtoto, lakini kwa kufanya hizo sessions mzazi anaweza akaona, kumbe mtoto wangu ninavyomfokea hapendi, na mtoto wangu mara moja hata nimfinye anaweza akanielewa vizuri zaidi.
Labda tunapoelekea mwisho, Kathleen, ulieleza mwanzoni wakati ukizitaja zile takwimu za 2007 au 17 au 7?
2017.
2017.
2017.
Aha, ulieleza kwamba idadi huenda ikawa imeongezeka na Cheka Tanzania, Cheka Sana Tanzania, kuna juhudi mmefanya tayari, mmeweza kuwarejesha baadhi ya watoto kutoka mtaani mkawarejesha nyumbani.
Ndio. Yes.
Udadisi wenu unagundua tatizo kubwa ni lipi linalowafanya watoto watoke nyumbani kwao, waachane na familia, waingie mitaani?
Okay, nikiwa mkweli kabisa kwa uzoefu wetu wa kazi tunaona shida kubwa ni kwenye familia zetu. Sasa hivi familia zetu tumekuwa kikazi zaidi na sio kifamilia zaidi. Kwa hiyo tunaweka nguvu nyingi sana kwenye kutafuta hela na sio kwenye kujenga ile nanili bond ya familia. Kwa hiyo mtoto anaweza kawa anakosa malezi anayotakiwa kuyapata, anaweza kawa kuna kitu kinamtokea shuleni, anajua kabisa nyumbani hamna mtu ambaye anaweza nikamweleza, hamna mtu atakayenielewa, kwa anaona heri aingie mitaani. Nyumbani anaweza kawa anapata abuse mbalimbali, lakini anaona sina mtu ambaye anaweza nikaongea naye akanielewa. Pia tumeona kwamba kwenye jamii yetu kuna mambo ya kufichana. Unaona kabisa kwenye nyumba ya mwenzangu kuna mtoto anapigwa, kwenye nyumba kuna ndugu anambaka mtoto, lakini unakaa tu kimya, maana sitaki kuingilia kwenye nyumba ambayo sio ya kwangu. Kwa mtoto anaona kabisa kwamba sina ulinzi kwenye nyumba ambayo naishi, sina ulinzi au usalama kwenye jamii, kwa hiyo heri nitoke niingie kwenye mitaa. Kwa hiyo kwa mtazamo wa mtoto anaona kukaa mitaani ni salama kuliko kukaa nyumbani.
Uwiano wa
Na swali moja ambao mimi mara nyingi napenda kuuliza wale ambao wanasema ni issue ya hela, nasema leo hii ukikutana na mtoto ukimwambia nipe namba yako au give me a figure ambayo naweza nikakupa wewe nyumbani, mtoto akikwambia nipe milioni 10, unampa mtoto milioni 10 na kuhakikishia ndani ya mwezi mtoto amerudi tena mitaani.
Mtaani.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hela sio issue, kwa maana ingekuwa ni hela kila mtoto anaweza kapewa laki 1 moja arudi nyumbani, au akapewa mtaji rudi nyumbani kafanye biashara na familia, lakini bado akarudi mitaani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba issue sio hela, kiini ni kwamba kuna shida ndani ya familia inabidi itatuliwe. Ndio sasa mtoto hata ukimpa mtaji anaenda kuifanyia kazi akatulia, kama ni kusoma shule akasoma vizuri.
Mwisho japo si kwa umuhimu, uwiano wa kati ya watoto wa kike na wa kiume ukoje kwa uzoefu wenu?
Kwa takwimu ambazo zilichukua mwaka ule 2017, watoto wa kiume walikuwa wanacheza kwenye 710 na watoto wa kike walikuwa kwenye 200. Kwa hiyo inaonyesha kama watoto wa kike sio wengi kama watoto wa kiume, lakini pia tunatambua kwamba watoto wa kike wanaoingia mitaani wanakuwa wanaokolewa au wanakuwa rescued haraka zaidi kuliko watoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike watu wanakuwa na kahuruma kidogo. Kwa hiyo unakuta hata kwamba watoto wa kike wanaweza kawa wanaingia wengi, lakini wanaokolewa kiharaka zaidi. Na sisi hata kwenye kituo chetu watoto wa kike ndio wanakuwa wanaletwa haraka zaidi kuliko watoto wa kiume.
Haya, nikupe nafasi ya mwisho hapa kuhusiana na kipindi hiki ambacho tunapambana na maambukizi ya virusi vya Corona. Ungetoa ujumbe gani kwa wadau wako ambao mnafanya kazi nao na Cheka Sana Tanzania?
Ujumbe mkubwa ambao ningependa kutoa ni kwamba tusisahau hawa watoto, tukumbuke kwamba hawa pia ni leo ni hawa watoto ambao tunaona kama ni watoto wa mitaani, lakini mtoto wa mtaani anaweza kama mtoto yoyote. Tunavyokuwa tunatoa misaada ya ndoo na sabuni, tuna concentrate kwa mashule, hospitali, na yote ni nzuri na ni vyema, lakini pia kuna watoto wetu ambao wako mitaani, pia inabidi hizi huduma ziwafikie, waweze kujua namna ya kunawa mikono vizuri, namna ya kufanya social distancing, hata wakiwa mitaani watafanyaje kuwa na usalama. Pia lazima tusiwasahau.
Catherine, nakushukuru sana, salimia sana Mwanza, Tanzania.
Nashukuru sana, asante, karibu sana.
Nakushukuru sana. Ni Kathleen Mongella huyu mkurugenzi wa shirika la Cheka Sana Tanzania, ambao wanashughulika na watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kuwajengea uhusiano mpya na familia zao na hatimaye kuwarejesha. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji. Morning Trumpet inaendelea.
Sasa ni saa 2 na dakika 32 hivi, mapumziko mafupi. Moses Mohamed tayari ameshafika hapa tayari kutupitisha katika mitandao ya kijamii kuona kuna nini huko, na hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inazungumza lugha moja, virusi vya Corona.